Sisi wenyewe. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu, sasa. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, haleluya, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Amen.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo katika mji wote ule, mji unakaa Jerusalem. Jerusalem ilikuwa kubwa, lakini ilikuwa na kisima kimoja kilikuwa kinaitwa kia Bethsaida. Kenye Malaika alikuwa anateremka anauza maji, akiauza yote anaingia pale, alikuwa anapona. Sasa katika mji kama huu wa Mwihoko ama mahali popote ambapo Mungu anataka watu wasaidike, haleluya, maana pale huwa anaweka makao yake. Haleluya.
Amen.
Jehova akaagi kila mahali, Jehova akaagi boma zote, Jehova akaagi ati mahali popote tunaweza fikiria. Jehova huwa anatafuta makao yake. Hata church, kuna church zinateuagwa ama sinakuwa kuanzia kwake ama kuanzia kwa hiyo church. Unasikia ni kizima ya Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kizima inakuwaga ni makao kwa Jehova, ni mahali Mungu hukaa, ni mahali Mungu hutumania watu. Haleluya.
Amen.
Anapowatumania wanakuja pale wanapokea uponyaji. Sasa maandiko inasema ya kwamba hapa ndiposa uwezane na maroho mabaya na uweze kuyashinda, uweze kumiliki mahali popote pale na uende mbali na ufanikiwe, ni lazima ujue kuna mahala ambapo Mungu huwa anakaa. Ndani ya Mwihoko Mungu haiko kila mahali, lazima achague mahala pamoja awe anakutwa pale. Haleluya.
Amen.
Mungu huwa na makao yake. Kuna mahali huwa anachagua, na hapo anachagua kama makabila yote huwa lazima ielekee pale. Haleluya.
Amen.
Inapoelekea pale, inaenda makao yake Jehova, inaenda inahudumiwa, wenye wamerogwa wanaondolewa urogi, wenye wamerushiwa uchawi na uganga na devil worshiper, yote inakemewa. Wema wa Mungu unazidi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Apaweke jina lake huko. Kuna mahali kuna kuwaga na jina la Jehova na hakuna lingine. Haleluya. Na ni makao yake.
Amen.
Kwa hivyo lazima mtu yoyote ajue mahali kwenye anaenda kuomba, mahali anaenda kushukuru Mungu wake na kumuinua, ni mahali pa mwili na kupenda kwake ama ni mahali pa Jehova. Hii church kama ni ya Mungu tutaibeba ikiwa ya Mungu. Everybody. Haleluya.
Amen.
Hapa ni mahali pa Jehova. Na mtu ataleta hapa mchezo apate shida. Sio vizuri mtu kupata shida. Hapa ni mahali pa Jehova na Mungu amekuwa akitangaza hapa ni mahala pake. Haleluya.
Amen.
Hata mimi mwenyewe na Baba kama mahala pa Jehova, mahali ambapo ameweka jina lake. Huwa tunakutana, Jehova anateremka mwenyewe, anafanya mambo ya ajabu. Hakuna mtu anaweza faulu hii dunia bila kufika mahala pa Jehova ambapo ameweka jina lake. Vipaa hivi, hizi vipaa mnaonaga hii church haziwezi fika ndani ya dini iliyo na mwili na kupenda kwake. Israeli mnaonaga hapa mtu ako na laini kama hii ya kutoa unabii, kutafsiri, ni ngumu sana hiyo laini ipelekwe ndani ya kanisa isiyo na roho. Mnabii atachapwa, sababu ataanza kusema mambo ya watu wamejifikia mambo yao kule. Jehova ndani ya mji kama wa Mwihoko ama mji wowote ule huwa anaweka mahali, anateua mahali, anapaweka jina lake, panakuwa makao yake. Haleluya.
Amen.
Na hapo sasa watu wanaenda sana na wanateremka hapo, wanaenda kwa wingi, wakienda wakiwa kabila zote. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hii ni church ya kabila zote. Tena nipo hii ni ya kabila zote. Hii ni church ya kabila zote za dunia hii.
Zote.
Hii church unaonaga hapa, hii ni ya kabila, sababu ni makao yake Jehova.
Zote.
Na hapa already wenye wamekuwa hapa kwa ule muda mumekuwa mumeshaona jina la Mungu ni kweli liko hapa. Hapa kuna uponyaji, hapa kuna Mungu anaonekanaga na Mungu anazidi kuonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozidi kuonekana, wema wake uzidi kuonekana.
Kuonekana.
Pelekeni huko sadaka zenu. Sasa hapa ndipo okay, elekezeni huko nyuso zenu, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa. Kwa hivyo ndani ya mahala pale Mungu ambapo ameweka jina hiyo, hapa muelewe. Kanisa nyingi hapa Kenya zimekuwa very weak, very weak. Kanisa hapa Kenya kusikia kanisa imefungua mtu unakaa sana, unakaa sana. Hapa tu nilio okay, mimi tumeombea hapa mtu na akaacha wheelchair.
Hapa nasikiaga maushuhuda mingi sana. Sababu shida ya Wakenya na ulimwengu na mahali tumefika, shida moja imekuwa hii. Watu wengi wanapenda Mungu, wanapenda kwenda kanisa na kusema Bwana asifiwe na kuruka kutoa unabii na ni vizuri, lakini ikifika ni matoleo wako nyuma venye hujaiona. Elekezeni nyuso zenu hapo, makao yangu mahali iko na mahali nimeweka jina langu. Mara hapo sasa ndio pawe strong, ndio paendelee, ndio painuliwe, ndio pasaidie wengi. Mara pale sasa maandiko inasema ya kwamba pelekeni huko sadaka zenu, sadaka zenu za kuteketezwa. Mwe mliona hapa tumeiona tukiteketeza vitu. Tunaitiza watu zile nguo hawafai zote na viatu vyenye imeisha, tunapeana zile mzuri, na ile imebakia mkaona tukichomea Jehova. Hamkuona? Ilienda wapi? Hiyo moshi ilimfikia mwenye hizo vitu. Sababu zinapoletwa hapa ni zake na ziko mahala pake na ziko kwa makao yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, sadaka nauliza hiyo nipa anapelekanagaje na sadaka za kuteketezwa? Ni na sadaka ni lazima kanisa iwe inateketeza vitu wakati na mwingine. Bwana asifiwe. Inateketezea Mungu vitu wakati na mwingine. Kuteketeza ni Jehova. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kuteketeza vitu vingine, kuchoma, yani kuchoma siteketee, moshi iende na huko juu mbinguni, mkute mwana inapomkuta huwa anateremka na anafanya mambo ambayo ni mazuri. Na dhabihu zenu, dhabihu ni kama zile naitizanga, dhabihu hii, dhabihu hii, dhabihu hii, dhabihu hii. Nao wengine wanadhani ni mambo joroge. Dhabihu iko hapa. Inulia baba yako dhabihu, inulia watoto wako dhabihu, hiyo ndiko kwenu, inua dhabihu. Sasa kuna wengine hutaka tu damu ya Yesu inaweza, na ni vizuri damu ya Yesu inaweza, lakini kuna ile mambo specific inaweza yote. Lakini ikifika ni maibada, watu wote wanasemanga damu ya Yesu inaweza. Ai, hiyo church imeitishwa pesa sana. Ukienda church ukuta itiswi pesa sana, hiyo church toka na uende. Sababu si mchungaji anaitisha, ni maandiko inasema pesa iitishwe ya vitu vya kuteketezwa na pia dhabihu itolewe. Nini? Nikifika mahali nikwambie lete buzi, Ibrahimu ni wa kwanza kuambia lete buzi. Pale Genesis 15:7-9. Heni aliuliza Mungu, umeniabiria mambo mengi, takuwa mwingi kama nyota, nitabarikiwa. Hii akauliza Mungu, naweza jua namna gani kutakuwa hivyo? Niletee ng'ombe wa miaka 3, hiyo dume ng'ombe yani. Uniletee mbuzi na kondoo miaka tatu tatu na njiwa na hua, niletee hizo. Hapa hakuna mahali kwa maombi sasa, niletee hizo. Kwa hivyo kama kuna vitu unapaswa ulete kanisani, siwe dhabihu ya boma yako, ya kazi yako, ya roho yako, ni lazima zifanye nini? Ni lazima zipelekwe mahala pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni mahala pake. Haleluya.
Amen.
Na zaka zenu. Zaka ni mambo na fungu la kumi. Unakuta church kama hii mtu ako na mali yake, pesa zake anapata, lakini fungu la kumi hataki kutoa. Na mahali ambapo anaenda church ni mahala pa Jehova, ni mahala pa na jina lake. Sasa kutii ni shida. Hata laaniwa.
Taraaniwa.
Hata laaniwa.
Taraaniwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuelewe ndio kanisa, okay, ndio kanisa iende vizuri na ifanikiwe na iende mbali. Lazima wenye ambao wanaelekea hapo waelekee in full capacity. Waende na roho zao zote plus yale mambo lazima andamane na wao. Hii church hata wengine ni kuchelewa wanachelewa. Na itisa fast food sababu watu wamechelewa. Na itisa wengine hii, na itisa wengine hii. Naye mtu anapofika mahali akataliwe kama Musa sababu ya kutoinua ibada, anaanza kusema kanisa ni ba. Kanisa inapenda pesa. Hata sasa kuna watu wanasema kanisa imekuwa biashara. Kanisa imekuwa biashara aje? Kanisa hii inalipwa, italipwa na nini? Inaoshwa, itaoshwa na nini? Mambo kama hayo. This is why lazima watu wafanye maibada kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na okay, na sadaka za kuinuliwa ya sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu. Nadhiri ni mali unafikaga unasema Jehova, sasa ukinifanyia hivi nami nitafanya. Nini? Hata Hana alisema mpaka hapo nimefika, huyu mtoto ukinipa nitakurejeshea, na hakuwa amepewa. Ilibidi Mungu ateremke mara moja, akamtuma kwa Eli na akafufuliwa. Mahali Mungu anahitaji nadhiri kwako, inabidi uwe na nadhiri na Mungu. Nini? Na ukiweka nadhiri mambo itimie, Hakikisha ya kwamba umetimiza mambo ya Jehova. Kwa hivyo church kama hii hatuwezi endelea bila matoleo. Matoleo iko kwa Biblia. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu anasema Ishina alitoka sababu ya matoleo, mwambie atarudi tu na atatoa pesa.
Amen.
Hata uende church nyingine gani, kama ni ya Mungu, kama ni ya Mungu utakuta matoleo inaendelea. Alafu church ina depend kama inaenda mahali. Unajua sasa kuna kanisa ambayo inahubiri Mungu sikatai, lakini haitaki kuendelea. Kuna kanisa iko na hapo na haitaki kutoka nje na hapo. Sasa hii ni kanisa ambayo inaenda na inaenda ikifungua branch hapa na hapa, inataka kujaa ulimwengu mzima. Hiyo church itajaa aje mama? Ni lazima Mungu mwenyewe maandiko ifanyike ka.
Kazi.
Ndio sasa kupatikane resources za kuendeleza kazi ya Jehova. Mimi nahitaji kwenda crusade, sasa naenda kufungua kanisa nyingine mahali nahitaji kuilipa, mambo hiyo yote inahitaji pesa, na nikitumia zangu ni shida, nitafanya mlaaniwe. Haleluya! Ni lazima muweze kwenda mnakata miti mnaniletea.
Amen.
Tunajengea Mungu kanisa.
Kanisa.
Ha, tena ndipo sio hivyo mwenye umemkaribia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Wazaliwa wa kwanza, unaona wamerudiwa hapo. Wazaliwa wa kwanza, first fruits. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mimi naomba mjue ya kwamba Mungu anawapenda, Mungu anawajali, na katika jina lake ni mahala pazuri.
Amen.
Amepaweka jina lake hapa. Mmeshagundua nyinyi wenyewe ya kwamba hapa kuna Jehova, ni mahala pake, amepaweka jina lake. Ni kazi yenu kutii sasa. Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa vuja roho fulani vuja. Ukiambiwa angamiza angamiza. Ukiambiwa fanya fanya, sababu there is God in heaven.
Amen.
Na ni muweza wa yote. Simameni juu mahali mko na mtabarikiwa. Simameni juu mahali mko na mtabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Pengine uko katika hili shina na kuna ibada unafaa kuwa tayari umeinua na bado hujaweza kuinua sababu ya kukosa fedha. Huu ni wakati mwema wa kuambia Mungu, ni kweli Jehova, kuna hii dhabihu sijainua kanisani, boma yangu inahitaji dhabihu, kazi yangu inahitaji dhabihu, kuna mambo imekuzikia hapa na pale inakuhitaji dhabihu. Hiyo ni fungu la kumi unaendaga kutoa, wakati mwingine unakuta umetoa nusu. Tell God, ama uambie Mungu akuwezeshe kusimama na kazi yake. Hapa ni mahali kuna jina lake, ni mahali pake na hakuna lingine. Lazima tumuinue akiwa Jehova. Haleluya. Na nimesema hivi, lazima Mungu abaki kuwa Mungu.
Amen. Amen.
In everything he must remain as God. Ndiposema Mungu uzidi kuonekana. Enda mbele ya Mungu sasa, mwambie Mungu hii jambo unafaa kulitimiza, na tena kama kuna roho unafaa kufuja kweli nyumbani, kama hiyo kitu unasikia inafaa kufujwa, na hapo kwenu kwa plot kuna umaraya fulani, kuna kaklabu pengine hakajafungwa kabisa, na hapo kwenu kama ni mambo na pesa kwako, unakutaka unapata pesa, ukipata 1000 kupata ingine ni mwezi unakuja na muda mrefu sana utaisha. Tell God, ama mwambie Mungu arejeshe pesa kwako. He tell God to return money back to you and you shall be blessed so much. Mwambie Mungu jambo na utabarikiwa. Kuna mambo mengine umeshindwa na kufanya, mwambie Mungu akuwezeshe kuyafanya. Kuna mambo pengine umekuwa ukitamani kufanya hapa na pale, imeshindikana ati kabisa. Ambia Jehova, hii roho inazuia mambo fulani kutendeka. Pengine kuna mjengo mahali umekuwa ukitaka kujenga na kumalizia, lakini kuna roho ilisimama usherehe vyema. Hiyo roho kuja kabisa na uangamize kabisa. Kaka zekendere Jehova ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Jehova, ninakuinua na kutukuza Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, unaweza mambo yote isiyowezekana na binadamu Bwana. Wewe ni kimbilio Jehova, na wewe ni tegemeo, wewe ni muweza wa yote. Jehova, wastahili kuinuliwa na kupewa sifa. Rima sheketere bozaya rekoria zikatanda zikatende rakondo zikarakondozaya rima sheketere bozakaribaganda rekoria zikatanda zikatende rakondo zikalimagandere shakatanda rakozantala bagandere shakatanda rekoria zikatende zikatanda rima shakarabaganda rekoria zikarikuria zakarimagando rekondo zikatende zikatanda ramba shakarabaganda rikuria zikarikuria zaya ribabu zikaribaburia rakondo zikarikondo zaya ribabu zikaribaburia rakondo zikatende zikatanda ribabu zikaribaburia Rakuria zika tanda zika tando. Rambo shikarababuria. Raba shakarababuria. Rima sheketere bozaya. Rakuria zika rakuria zaya. Rakondo zika tende zika. Ribabo zika ribaburia. Rikondo zika tende zika tende. Raba shakarababuria. Ramba shakarababu zika rababuria. Rikondo zika tende zika tende zika tanda. Ramba shakarababuria. Ramba shakarababu. Rakazantarabagandiri shakatanda. Rikuria zika rikuria zaya. Ribabu zika ribabu zaka ribagandu. Rakazantarabagandiri shakatanda. Rikondo zika rikondo zaka rimaganda. Ho bazikiri bozaya. Ramba shakarabagundu. Ramba shakarabaganda. Ramba shakarabagandiri shakatanda. Raba shakarabaganda. Rima shikiribozi karababuria. Rakazantarabagandiri shakatanda. Rima shikiribozika. Randa shikarababuria. Ramba shakarababu. Rima shakarababuria. Hey, wawiza, wawiza, Baba wawiza, Baba wawiza, Mwokozi, wawiza mambo yote, mwaminifu. Baba wawiza, wawiza, Baba wawiza, Baba wawiza, Mwokozi, wawiza mambo yote, mwaminifu. Watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nitawaambia na hii mambo mshike na itawasaidia maishani, ya kwamba ishi kuwa mtu mzuri na kubali kuwa mtu mzuri. Kwani sema mtu mbaya ama mtu muovu, mundu mwaganu ndathia haraihu atarĩ mũgeithie nĩ Ngai. Mtu aendagi mbali bila kuchapwa na Jehova. Kwa hivyo tuishi tukiwa wazuri, tuishi tukiwa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimewaambia na hiyo kitu nimesikia wachungaji, hata kama sio Emmanuel wakisema hivyo, ya kwamba unapoenda mahali, na nimewaambia hivyo, mtu anapotumwa mahali ama kikundi fulani kinapotumwa mahali, kinatumagwa mahali kikafesi maroho. Bwana asifiwe. Kikafesi maroho. Haleluya. Na kwa hivyo mtu anapoenda kufesi maroho, haleluya, ya muhimu tu ni kuwa mwangalifu, ni kuwa mtiifu na kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Watu wanapotumwa mahali, kazi kubwa ni kunyenyekea moja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Babu nao umoja watu wa Mungu unafanyaka wasinde vita nyingi. Haleluya. Na waende wakiishinda vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena hakuna okay, unaweza kuwa na mtoto na hapa mshike na muelewe tunapozidi kuendelea. Uwe na mtoto mzuri, huenda tuna kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna mtoto mwingine unaweza kuwa naye kama mchungaji kama mimi, awe ako na mambo tunasuguania kanisa, na mmeiona hii shina kukuwa kuna matu tunarushiana mambo wake, hatuelewani. Mtu anakosa kanisa mwezi mzima, ninapomtafuta niambia ni penye nimemfinyilia, namuuliza ninamfinyilia namna gani, naye anaongea. Inafika wakati Mungu anaona huyu sasa hatuwezi kaa na yeye, anatumwa mahala kwingine. Anapotumwa mahala kwingine, anaenda anadhani kazini rahisi sana. Haleluya. Nakuta ya kwamba imemkalia, imemkalia. So ningewaomba nyinyi ambao mko hapa na hii shina, najua kwamba tutazidi kufungua mashina, watu wazidi kujiombea wenyewe, watu wazidi kujiombea. Nimerudia tena, watu wazidi kujiombea wenyewe. Mtu anapotumwa na hapo anaenda anapata nguvu. Haleluya. Mimi hapa najua niko na watu wazuri wenye naenda kuachilia hivi karibuni. Ni watu wamesimama na hii kazi kabisa, wamesimama na mimi. Wamekuwa watiifu katika hii kanisa. Ninajua ya kwamba kuna kufanikiwa, lakini wajue na waelewe ya kwamba kuna wengine tumeituma Wakakuwa ground yao sio sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaona kwamba mtu anaenda anaisha na huko, na sio sababu ya Mungu aishe, ni sababu niye amejiachilia kuwa na njia fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amejiachilia kukaa venye yeye anataka, amejiachilia kutotii, yaani hatii, hanyenyekei, submission kwake ni shida, mambo kama hayo. Let us submit in the church. Ngojeni tumpende huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpende na njia zote. Mtu akitumwa mahali aende submit kabisa wakati wa Mungu unapofika wa kutumwa. Mtu akitumwa asubmit kabisa, anyenyekee kabisa, sababu ni kunyenyekea kunafanyanga shetani atoroke. Kuna watu wanaweza torokea mtu maishani shina kama hili. Kuna watu hututorokea wakati mwingine. Hawatutorokea ni sababu sisi ni wabaya, ni wao huwa wamejiingiza kwa mambo ambayo inawagharimu kuondoka ulimwenguni wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Aini wanajiingiza kwa, unawakanya hii, unawakanya hii, unawakanya hii, hawasikii. Alafu wengine wakitoka na njia moja ama ingine wanaharibu church. Tena unakuta ya kwamba wamefuatwa na adhabu kali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafuatwa na adhabu kali na shida nyingi sana. Haleluya. Hao shida ni ya Mungu na inapochezwa nayo ni mahali pake, ameweka jina lake, wanapochezwa napo wanakuwa na shida.
Amen.
Tuzidi kuombea tulio nao hapa mapastors, hamjui ni nani anaweza tumwa hivi karibuni akasaidiwe na nani, so we continue praying. Haleluya.
Amen.
Tuzidi kuwaombea wote, tuzidi kuwashikilia mapastors tulio nao hapa, sama tulio nao hapa, wote ambao ni viongozi tuko nao hapa, ni sababu lazima wengine watuondokee ndio wengine wakuje. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima wengine wakapandwe mahali ndio tuweze ku access ndio wengine. Haleluya.
Amen.
Tunapojua hivyo tuwaombee, tuwashikilie. Mimi najua kanisa hii watu ni watiifu na ni wanyenyekevu na tuzidi kuwa hivyo. Haleluya. Ni sababu mmekuwa mkiona uji kwa hapa ya kwamba hasumbuani na mtu sana, chenye akizai na akizai na akizai anakuja tu anakata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia mtu anaongea akiwa mbali lakini hasaidii mtu na hakuna mahali anaweza peleka jina la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali anaweza peleka makao kama hii. Makao hii ambao tunakujaga ambao ni madhabahuni mwa Jehova. Watu wengi kukuta wamekuta kanisa inaendelea. Sasa dada, kitu mtu amekuta kikiendelea atakipeleka wapi? Kindu mundu akora gĩgĩthiĩ na mbere ũkĩhira kwe. Mtu ameingia akakuta watu na shughuli zao na kazi wanafanya serious na Mungu wao. Sasa hakuna mahali unaweza peleka mahala kama pale, sababu jina la Mungu bado liko pale na pia makao yale ni ya Jehova. Bwana asifiwe. Mimi naomba mkubali pia boma zenu ziwe makao ya Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Boma zenu ziwe makao ya Jehova. Na biashara ni wale wako na biashara siwe makao ya Jehova. Roho zenu ziwe makao ya Jehova. Unapofanya mambo kwa Mungu, ngoja ufanye Mungu mambo Mungu akiwa ndani yako na akiwa amekaa vyema ndani yako. Na tukifanya hivyo tutaona Mungu akifanya kazi njema. Hii Kenya yetu kuna mashida. Mnaona hapa tukiomba Tuesday, reaction inaonekana jioni hiyo. Ni kumaanisha ya kwamba tunafaa kujua tunafaa kuzidi kujua ya kwamba Mungu anatuhitaji, Mungu anatuelewa, anatujua, tuko ndani ya Roho, anatutafuta usiku na mchana, tumuombe tu, tumuombe sana. Haleluya.
Amen.
Mwezi unakuja mtaona hii church hata Sunday tuna wakati church. Okay, Sunday zitakuja from next month. Mtakuta ya kwamba tunapomalizia saa 6:30 kuna kurudi tena hapa saa 8 hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtaona nikiwa na mikutano mingi sana sababu mimi nahitaji kuunda watumishi. Kuna watumishi wengine wako na uoga. Kuna watumishi wengine unakuta wako na marafiki ambao ni riski ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu anakula na watu hajui ni akina nani. Unakuta mtu spiritually anaanza kuzunguka, anaanza kupata shida. Ni lazima tuelewe ya kwamba hapa ni makao kwa Mungu, pana jina lake, na tunapojua hivyo na Mungu anazidi kuonekana. Leo mimi naomba tu watu wazidi kunyenyekea, watu wazidi kumtii Mungu na kumheshimu kwa yote. Jehova, tunakushukuru sababu unatupenda na Jehova unatujali. Umetuongeleza siku ya leo Jehova. Tuambia kazi yetu ni kuvunja na kuharibu madhabahu yote baya na zile mbingu zote zenye hazifai Jehova Jire. Tunakushukuru kwa hiyo Mwokozi na tunakuinua. Umenenea kila mtu hapa na amesikia mapenzi yako ilivyo. Hii ni makao yako Bwana na pana jina lako mahala hapa. Watu wengi wazidi kukuona, nguvu zako zidi kuonekana. Maroho yote ufinyilia injili na huko nje tunaikemea kabisa na tunaiharibu Mwokozi. Maroho inakaa kamiti Jehova. Kama kale kalikuwa kameketi chini, kapange mazizi ya dorokani yenye ambayo haikufanyika, kamiti yote ukaifanya iaibike. Tunaibiza kamiti zote baya kule Kristo Jehova Jire, zote kamiti za kisetani, ufalme wote ambao unakufinyilia kazi yako Jehova Tuharibu, tuuangamiza yote.
Yes. Yes.
Maroho iko na mdomo baya, inakaa ya nyoka. Hiyo midomo tuishika mateka, hiyo midomo tuirushia mama mchanga, hiyo nyoka twaiharibu, twaigonga kichwa, twaikanyaga miguu, twaichoma, twaiteketeza, twaiangamiza. Kizito mwoko mzima, kona zote, Jehova uzidi kuonekana. Wote wamefungwa wafungue, wakuja wapatane na wewe. Uzako uzidi kuonekana, neema yako uzidi kuonekana. Asante Mungu wewe kusikia na kutenda, kuonekana ndani yetu na kufanya makuu. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.